Touch, touch, the ball, touch the ball. Yes, good ball. Anza captain kule. Guys, after switch, wenye wana ball press mapema. Play captain, play on. Tight, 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 tight. Tight, tight, switch with tempo. Hey. Start, last time. Switch with tempo. Good one, Keke. Don't lose it. Play on. Outside. Guys, in switching, concentration. Don't lose it. Mnaweza cheza bado ndogo ndogo hapa mkienda pale. Play. Play. Okay, continue. Switch na speed. Jenga, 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 cheza tu. Cheza, mnaweza toka pole pole. Eh, hivyo. Cheza, yes, mnaweza toka pole pole. Good one.
Tia sauti.
Orange, make sure mna mapema.
Twende.
Mimi nitakwambia.
Okay, tunaambia.
Yes.
Yes, bwana, tuko hapa CCM Liti hapa mkoani Singida kwenye mazoezi ya Singida Black Stars ambao wanajiandaa kucheza dhidi ya Simba tarehe 28 Disemba 2024 katika uwanja huu wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Ikumbukwe mchezo wa Singida Black Stars wa mwisho waliweza kushinda kwa mabao 2-1 dhidi ya Ken Gold, ambaye ikumbukwe mechi ya kwanza kabisa Singida Black Stars walitandika Ken Gold mabao 3-1 katika kule Mbeya, lakini hapa Singida waliweza kushinda kwa mabao 2-1, na tarehe 28 wanaenda kukutana na Simba ambao pia mchezo wao wa mwisho walicheza dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dakika za jioni, ambaye mchezaji Jean Charles Ahoua aliweza kuscore bao. Na hao ni wachezaji ambao wako hapa. Edward Manyama kama unamuona, miongoni mwa mabeki wa Singida Black Stars ambao wanafanya vizuri kabisa na wako vizuri, naweza nikasema hivyo kutokana na hata mchezo ulioisha dhidi ya Ken Gold, ni mchezaji ambaye pia aliweza kuanza. Lakini hapo katikati unamuona ni Rashid Juma, miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kupita Simba Sports Club na hivi sasa wanaitumikia Singida Black Stars. Miongoni mwa wachezaji pia ambao nawaona hapa yupo Emmanuel Kayeke ambaye pia anafanya vizuri, lakini pia mchezaji ambaye yuko vizuri pia na anafanya vizuri ni jezi nambari 10 wa Singida Black Stars ambaye amehusika kwa majina mengi, ameweza kuhusika kwa mabao mengi, Marouf Tchakei ambaye kwa msimu huu hakika ameweza kufanya vizuri kweli kweli, na leo yuko katika mazoezi hapa akijiandaa katika mchezo unaofuata dhidi ya mnyama Simba. Jezi namba 47 hii leo Victor Adebayo akiwa yuko katika mchezo huu ama mazoezi haya kujiandaa na mchezo dhidi ya mnyama Simba tarehe 28 katika uwanja huu wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Lakini pia kwa upande wa Simba mpaka hivi sasa tunavyozungumza wako na alama zao wakiwa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba na alama 37 wakiwa wamescore mabao 30 na kuweza kuruhusu mabao 5, na michezo ambayo tayari wameshakuja kucheza ni michezo 14. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars wakiwa na michezo tayari ambayo wameshakuja kucheza ni michezo 15, mabao ambayo wamefunga ni mabao 22 na mabao 10 ambayo ameweza kuyaruhusu na alama 33 wakiwa nafasi ya 4 katika ligi kuu Tanzania bara. Na utofauti tu wa Singida na Black Stars ni kwamba Singida wamecheza michezo 15, Simba amecheza michezo 14 na Singida wamescore mabao 22, Simba wamescore mabao 30, utofauti wa mabao 8. Lakini kufungwa, Singida amefungwa mabao 10, Simba wamefungwa mabao